Sababu anaweza kufikia hatua akwambia wewe sio baba yangu. Kama mzazi unachukua maamuzi gani? Ndio scenario hii.
Anamtia kichwa hiko.
Umeona sasa?
Na ameshataja moja kwa moja kwamba swala la dhulma humo ndani.
Yaani si yani wewe sina imani, wewe una dhuluma.
Lionel tamtia kichwa hiko wewe, una imani na mimi.
Mwanao anakuambia hivyo, wewe unamsimamia. Anakuambia wewe mzee vipi? Wewe mzee wewe uniambii chochote. Kwa sasa sikuelewi na sina imani na wewe, inawezekana sasa sio mzazi wangu.
Haya majibu nayatoa ni kwa Lionel, sio kwa iliyo jamani.
Kwa wewe. Nakupa sasa hivi.
Yani nitakata, nitafunua,
Kwa hivyo alichokifanya Yanga kama kosa, inawezekana pia kuna namna bodi ya ligi wanaweza pia wakawa wanafanya. Yaani hii hatua ambayo sisi tunaisubiria pengine ingetoka nao wameiruka. Ila sisi tuna mamlaka. Si umeelewa? Si mlikuwa mnasubiri majibu ya uchunguzi.
Haya.
Tatizo limejulikana ni lipi, nani anaadhibiwa, nani alikosea, nani hakukosea. Na sisi tunairuka hili. Tunapanga tarehe ya mechi. Ndio ninachokiona hapa, kutunishiana misuli. Nani ni mbabe zaidi ya mwenzake?
Na football haipaswi kuwa hivi.
Haipaswi kuwa hivi.
Yaani haipaswi kwamba nani mbabe kuliko mwenzie, kwa sababu wote wanategemeana.
Nani ni mbabe zaidi ya mwenzake?
Na mbaya zaidi ni kwamba tunafuatiliwa sana na tayari hii unaweza kusema kwamba tunaingizia mpira doa mpaka
Exactly.
Afu unajua sio hii nani mbabe tu labda kwa hao watu jua wanaona kama hili jambo labda wanaohusika ni pande hizi tatu tu.
tunapozungumza.
No. Hii jambo wanahusika na timu zingine zote zilizobaki zile 10 na ngapi ukitoa Simba na Yanga
14.
14.
14. Kwa sababu wengine labda bajeti yao walishapanga, si tunamalizia tarehe 25 tu. Unawapeleka mpaka Juni huko tena. Kwa nao kuna waathirika wengi sana hapo wa timu hizi zingine hizi.
Sasa kwa asili ya vilabu viwili vikubwa vikongwe vya Tanzania ni ubinafsi.
Ndio nasema yani ndo wasemaje mpira yani unachotakiwa.
Yaani ndio imekuwa hivyo, yani kila mtu ni mbinafsi.
Yani najua tu hapa tasikia nasema bwana Simba na Yanga ndo kila kitu. Basi wao wanacheza na wenyewe wenyewe tu kila siku. Kwa nini wanahitaji timu zingine hizi tena pia? Ndio ligi hili pia ikamilike.
Maana inaonekana wengine kama wasindikizaji.
Kwa hata wengine pia watakuwa wanaathirika kwa sababu walishapanga bwana, si ikifika tarehe 25 tumemaliza mipango yetu ya pre-season ya usajili bla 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 inaendelea.
Kwa inawezekana katika hili yani ina maana katika hili pia hata vilabu vingine 14 vilivyobaki vina sauti ya kulizungumzia hili kwa mustakabali wao pia.
Exactly. Ni wajumbe hao, yani zinapotungwa kanuni nao wanahusishwa, ni wajumbe hao pia.
Ndio.
Kwa nao pia yani watakuwa wanaona mbona na sisi tunapigwa daladala, yani ratiba tuliambiwa ligi inaisha tarehe 25. Sasa hivi tunapelekwa mpaka huko Juni huko, na bado inabidi tusiseme chochote tu, inabidi tu comply hivyo hivyo. Yani hatuna sauti yoyote ya kusema. Can you imagine ingekuwa labda the other way round, yani wanakuambia we mimi namaliza ligi tarehe 25 unanipeleka mpaka huko, sikubali.
Oh, itakuwa mtihani. Binafsi mimi naweza nikawa nimeinyoshea kidole kati ya hizi part tatu. Nimeinyoshea kidole taasisi moja kuwa ndo ina makosa. Hapana, mpaka sasa hivi sijafanya hilo. Kwa maana gani? Inawezekana Yanga ana makosa kwenye hili, inawezekana Simba ana makosa katika hili, na inawezekana wasimamizi wenyewe wa ligi kuu, bodi ya ligi, wana makosa katika hili, sio kama ambavyo iko katika familia. Hiyo yote inawezekana, lakini atakayebeba huu mzigo wote, narudia tena, bado itabaki kuwa ni bodi ya ligi, kwa namna ambavyo ataliamua hili jambo na namna ambavyo tayari amekwisha anza kuliamua hili jambo, sio?
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Ndio namna ambavyo watu wanavyo react sasa hivi.
Na
Wameliamua vipi? Mechi ni lazima ichezwe. Kanuni zinasemaje? Asiyeleta timu uwanjani anakatwa alama 15 na adhabu nyingine ambazo zinafuata.
akatwe alama.
Sio, umeelewa? Ndivyo ambavyo wameliamua.
Unajua
Walipaswa kufanya zaidi ya hapa.
Yanga msimamo wao ushakuwa wazi toka mwanzo kwamba hawana imani na vyombo vya mpira vya Tanzania, na hawana imani kutokana, wanahisi kuna upendeleo mahala, kuna double standard kwa namna ambavyo vitu vinaendeshwa. Wanahisi kwamba Simba kuna upendeleo fulani wanaopata tofauti na wao, na of course ni kitu ambacho kina make sense. Mimi nawaelewa Young Africans. Kwanza baada ya ile mechi kusimamishwa, bodi ya ligi taarifa yao haikusema kwamba Yanga ndiye ambaye alikosea Hadi ile mechi isichezwe. Wakatoa sababu zao, miongoni mwa sababu zao ni masuala ya rushwa na ya usalama. Sababu ambazo mpaka leo wameshindwa kuzithibitisha. Sababu ambazo baadhi ya watu walivyoenda kufuatilia huko, kwa mfano kwenye hivyo vyombo vya TAKUKURU na vitu kama hivyo, hazikutikana kwamba bodi ya ligi wamewasiliana na hivyo vyombo ili kusema kwamba wao wana wasiwasi fulani juu ya masuala ya rushwa na vitu kama hivyo. Kwa sababu walizokuja kuzitoa bodi ya ligi ambazo zilipelekea ile mechi ighairishwe, mpaka leo wameshindwa kuzithibitisha. Maana yake inayokuja kutokea hapa ni kwamba Simba kwa ajili alishasema mapema kwamba hayupo tayari kucheza ile mechi, bodi ya ligi akaamua kumbeba Simba, kumhifadhi kwamba hapa mimi nitaangalia namna ili wewe usije kuingia kwenye hii dhama, huu msala ni ubebe mimi. Sasa Yanga wamepokea na mimi naona ina make sense, hata mwenyewe nikipima naona ni kitu ambacho kina make sense.
Hivyo ndivyo ambavyo wamepokea Yanga, sio?
Bodi ya ligi leo angekuja kutoa taarifa kwamba ile mechi haikuchezwa kwa ajili ya makosa ya Yanga, of course kosa angekuwa nalo Yanga, lakini sababu ambazo wamezitoa wao mpaka mechi ile isichezwe ni sababu ambayo hata bodi ya ligi wameshindwa kuzithibitisha, na wakati huo huo Simba alishasema hachezi hiyo mechi. Kwa hiyo ni kama bodi ya ligi walienda kutengeneza sababu yao wenyewe ili kuwahifadhi Simba. Kwa hiyo Yanga kwa mantiki hiyo wanahisi kwamba kuna upendeleo fulani kwa Simba. Na obvious kwa logic tu ya kawaida hapo ni tayari kuna upendeleo. Ni sawa sawa na saizi Yanga anavyosema kwamba mimi sitacheza hiyo Juni 15, basi bodi ya ligi nao watengeneze tena sababu nyingine ya kujustify ili Yanga asicheze. Tofauti na hapo itaonekana kuna double standard. Wakati Simba anasema hachezi, mlitafuta sababu ya kughairisha mechi. Yanga leo hii anasema hachezi, mnamkomalia kwamba lazima acheze. Kwa nini na yeye msi justify kwa kutafuta sababu yoyote asicheze? Kwa hiyo Yanga huko kukosa imani na vyombo vya kimpira vya Tanzania kwa vitu ambavyo vinaendelea ni kitu ambacho kina make sense kabisa. Kuna double standard hapa mahala kwa ajili yeye si ambaye alosababisha hiyo mechi isichezwe, ni bodi ya ligi wameenda kutengeneza sababu ambazo hazikuwa na msingi na wao wenyewe wameshindwa kudhibitisha. Kwa hiyo inaonekana ni kama walienda kuwakingia kifua Simba. Kwa hiyo wana haki ya msingi, na hata ukiangalia Yanga hawafichi kwenye matamko yao, kwenye barua zao, mara kadhaa wamekuwa wanasema kwamba hawana imani na vyombo vya mpira vya Tanzania. Na Yanga akitoa tu tamko, likitokea tamko lolote kwa upande wa Yanga, haipiti siku kunakuwa kuna reaction kutoka bodi ya ligi. Wakati yametoka majibu ya CAS, haikupita hata siku moja, hapo hapo bodi ya ligi wakajibu kwamba mechi ipo na wataipangia ratiba. Wakati Yanga ametoa tamko jana kwamba hawapo tayari kucheza hiyo mechi, bodi ya ligi hata asubuhi ya kuja kuucha vizuri wamejibu tayari. Kwa hiyo inaonekana kama kuna hali fulani ya kutengeneza kukomoana baina ya bodi ya ligi na Yanga, lakini kiukweli mimi ninachoona Yanga anachokifanya, wana haki kwa kile ambacho kilitendeka pale, na mbaya zaidi kwenye kile ambacho Yanga alienda kukidai CAS, si kwamba mechi isichezwe. Walichotaka ni kwamba ichukuliwe hatua ya wale ambao walifanya lile kosa, wachukuliwe hatua, alafu ndo iangaliwe ratiba kama kuna mechi ichezwe ama isichezwe. Sasa bahati mbaya huku kwenye bodi ya ligi ni kweli kuna watu wamekosea, lakini hakuna watu hawataki uwajibikaji, watu hawataki nini. Sasa lile kosa haliwezi kupita hivi hivi. Yanga sio kwamba hawataki kabisa kucheza hii mechi, ni kwamba wale walokosea wawajibishwe, na ndio maana wanasema
Sasa wewe umeshaweka moja kwa moja kwamba aliyokosea ni Simba.
sio Simba, ni bodi ya ligi.
Waliokosea ni bodi ya ligi.
Ni bodi ya ligi ndio ambao wamekosea.
Ndio ambao unawataja. Yaani ukisema waliokosea unamaanisha bodi
Yaani
Bodi ya ligi.
ya ligi.
kwa anachokidai yeye hapa ni kwamba zile sababu ambazo zilitajwa ziliainishwa na bodi ya ligi kwa nini mechi imeahirishwa, ndio hizo sababu yani zitolewe uthibitisho kwamba yani bwana si walienda kwenye uchunguzi, ndio wanachotaka yani hayo majibu yarejeshwe, bwana hiki ndicho kilichofanya mechi isichezwe, kimepatikana hiki hiki na hiki.
Ndio.
Sasa mpaka saa hizi wako kimya, ndio hicho bwana Rasi anaona sasa, yani zile sababu mlizozitaja mbona hazina uthibitisho mpaka saa hizi?
Kwa hiyo zilikuwa ni kama sababu za kuwabeba Simba kwa ajili walishasema toka mapema hawachezi.
Basi hebu tujikumbushe taarifa yenyewe basi. Maana sio tukawa tunarukaruka tu kama bisi. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania katika kikao chake cha Machi 8 ilipitia shauri la klabu ya Simba. Shauri la klabu ya Simba kuzuiliwa kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa dabi uliopangwa kufanyika kwenye uwanja huo saa 1:15 usiku.
Na klabu ya Simba.
Katika shauri hilo, klabu ya Simba iliandikia barua bodi ya ligi kueleza kuhusu tukio tajwa hapo juu, huku pia ikieleza nia yao ya kutoshiriki mchezo huo kwa sababu imezuiliwa kutumia haki yao ya kikanuni kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 17 kifungu cha 45 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Baada ya kupokea barua hiyo, bodi ya ligi iliwaagiza maofisa wake wa mchezo ambao walishuhudia tukio hilo kutuma taarifa ya tukio haraka ili hatua zinazostahili ziweze kuchukuliwa, ikiwemo kuitishwa kwa kikao cha dharura cha kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi. Baada ya kupitia taarifa mbalimbali zikiwemo za maofisa wa mchezo na vyanzo vingine, kamati ilibaini kuwa klabu ya Simba wakati ikielekea kutumia haki yake iliyoainishwa kwenye kanuni hiyo iliyotajwa hapo juu ya Ligi Kuu haikuwasiliana na ofisa yeyote wa mchezo, timu mwenyeji wala mamlaka ya uwanja kuhusu nia yao ya kufanya mazoezi katika uwanja huo ili maandalizi ya kikanuni yafanyike. Katika taarifa hiyo, kamati ilibaini pia kuwa walinzi ambao baadhi walifahamika kwa sura kuwa ni wa klabu ya Yanga walishiriki tukio la kuzuia basi la klabu ya Simba kuingia uwanjani kinyume na matakwa ya kanuni iliyotajwa hapo juu ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kwa sababu pia bodi ilipokea taarifa ya ofisa usalama wa mchezo ambayo imeainisha matukio kadhaa yaliyoambatana na tukio hilo la klabu ya Simba kushindwa kufanya mazoezi na kwamba baadhi ya matukio yanahitaji uchunguzi ambao hauwezi kukamilika kwa wakati. Bodi ya ligi kupitia kamati yake ya uendeshaji na usimamizi wa ligi imeamua kuahirisha mchezo tajwa hapo juu kwa mujibu wa kanuni ya 34 ya Ligi Kuu kuhusu kuahirisha mchezo ili kutoa nafasi ya kupata taarifa zaidi zitakazosaidia kufanya maamuzi ya haki. Hasa hapa kwenye maamuzi ya haki.
Uchunguzi pia.
Si ndio tunasema hapa kwenye maamuzi ya haki ndo haya ya mechi ichezwe, majibu ya uchunguzi yako wapi?
Na uchunguzi
Bodi itatoa taarifa kamili. Turudi hapo mwisho, paragraph ya mwisho. Bodi itatoa taarifa kamili kuhusiana na tukio hilo na kutangaza tarehe ya mchezo huo mapema iwezekanavyo.
Na ndio maana pale mwanzo pia niliuliza
Kwa hivyo hapa kilichorukwa kwenye hii paragraph ya mwisho ni kipande kimoja.
taarifa rasmi.
Bodi itatoa taarifa kamili kuhusiana na tukio hilo na kutangaza tarehe ya mchezo huo mapema iwezekanavyo.
Ambayo hawajaitoa.
Ila tarehe imepangwa.
Yeah. Na unajua tofauti na hiyo uloisoma, kuna nyingine ambayo ilitoka kwa bodi kwenda kwa Young Africans ambayo ilisema kwamba sababu zilizofanywa mechi kughairishwa ni tuhuma za rushwa na masuala ya kiusalama.
Taarifa kamili haijatajwa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mpaka hapo Yanga hahusiki na chochote kwenye hiyo mechi kuvunjwa. Ni tuhuma za rushwa na masuala ya kiusalama. Sasa tuhuma za rushwa na masuala ya kiusalama, kuna vyombo ambavyo vinahusika na hayo mambo. Wala sio bodi ya ligi na TFF, hawahusiki kabisa hapo wao. Wanachokitaka watu ni uthibitisho wa hivyo vitu. Na kuna watu ambao washaenda kwenye hivyo vyombo kuulizia na hazikukutwa hizo taarifa za bodi ya ligi wala TFF kwamba kuna tuhuma zozote za rushwa hapo. Kwa hiyo wao hizo sababu wamezitoa. Kosa kubwa ni kushindwa kuthibitisha hizo sababu ambazo wamezitoa.
Sasa nasi tunarudi pale mwisho kwamba ndio ilibidi sasa wakati huu kabla ya hii tarehe kupangwa ndo hayo majibu yaje, ndo kile kilichorukwa.
Bwana, mrejesho ni A B C D.
Yaani wewe bado unaturudisha nyuma, yale hayakuwa majibu.
Yani hayakuwa majibu ambayo
Au pia
Majibu tunayosubiri ni yao ya uchunguzi.
unajua pia wakati nasikiliza hiyo kwamba Simba walinyimwa haki yao ya kikanuni. Maanake kuna kanuni hapo ilivunjwa, si ndio?
Ndio.
Mimi nataka kujua, unajua tu usiishie tu kwamba mtu alinyimwa haki yake kikanuni. Kanuni ilivunjwa.
Ndio.
What next kanuni ikivunjwa? Faini, adhabu yake iko vipi? Nataka kujua ni mtu akinyimwa haki yake ya kufanya mazoezi kwenye uwanja ambao utafanyika hiyo mechi, akinyimwa, yule aliyemnyima, yani adhabu yake ni nini kwa yule aliyesababisha huyu mtu asifanye mazoezi?
Ni fine.
ambayo haiathiri mchezo kuchezwa ama kutokuchezeka.
Ni fine.
Na ambayo Yanga hawajapigwa hiyo.
Kwa pale kilichokuwa kinachotakiwa ni kwamba itakiwa kuwekwa na fine.
Yaani ule mchezo ungeendelea kikanuni, yani kuanzia mwanzo pale. Yaani ule mchezo ungeendelea wakati
Mtu anapigwa fine.
Kwa hiyo ilikuwa ni issue ndogo tu ya mtu kupigwa faini na mechi kucheza.
kwa hapo wananchi ndio wanaposhikilia, yani mwanzo hapa. Yaani tusifike huku mwisho, wananchi wameshikilia
Hapo hapo ndo
Yaani wananchi wenyewe wanakuambia ni mbona tunaenda mbali sana?
hapa.
Si kuna maandiko hapa.
Turudi hapa.
kwa hapo hapo ndo Yanga wanapohisi kwamba.